Familia ya mzee Alfani inaingia kwenye matatizo baada ya wivu wa maendeleo kuingia ndani ya familia hiyo. Baada ya mwanamke mmoja kumtamani kimahusiano mzee Alfani na kupelekea kuingia kwenye ushirikina na kupelekea kumfanyia mazingara, mzee Alfani anabadilika tabia na kuwa mlevi na kuiachaniza familia yake inaanza kuhangaika. Mzee Alfani anaacha kutoa matumizi kwenye familia yake, bali anapopata pesa anaingia kwenye vilabu vya pombe na kutumia pesa zake zote. Fuatilia mkasa huu katika movie ya Haki Yangu Iko Wapi ili uweze kuelewa vizuri. Karibu. Movie hii inapatikana kwenye channel ya Peter TV katika YouTube. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, kushare ili na wengine waweze.
Aisee, ndio maana wewe nakupenda sana. Kwa hivyo wewe nini yani? Hivi kweli itatokea siku nikuache kweli wewe? Aisee, haki ya Mungu. Asante. Unajua tena kaendelea na mishemishe maisha. Sio?
Wewe.
Hela.
Hivi wewe mume wangu, wewe kila siku wewe wakunywa kunywa tu pombe.
Wewe huwezi ukanikataza kunywa pombe, mimi lazima ninywe pombe.
Sasa si ukatazi mume wangu, ile kuna siku ambazo unapunguza kuacha kunywa pombe. Hiyo tu kwanza pombe pombe.
Ah, wewe hii chupa hamna. Wangu niachie na kuheshimu kama nenda tu kama unaenda. Kwani kuna tatizo?
Ila mume wangu wewe naye wewe unapunguza mambo yako ya kitoto. Hivi wewe kila siku wewe ni wakunywa pombe.
Hamna, siwezi nikapunguza, siwezi nikapunguza. Mimi lazima ninywe pombe.
Leo haukuti chakula usamini nikwambie.
Sikuti?
Haukuti chakula, umeacha hela.
Wewe nikute sasa hujapika unione. Wewe mke wangu mimi naenda nikute chakula.
Yaani leo chakula haukikuti. Wewe unaenda kunywa pombe kila siku.
Kama utaona sasa.
Hivi wewe mwanaume gani? Wewe umeona wanaume wenzio wanakunywa pombe kila siku.
Unanijua lakini, wananijua vizuri lakini, wananijua vizuri lakini
Maendeleo ufanye humu ndani, kazi kusubiria tu kupikiwa na ukute na chakula yamepikia mwanamke.
lazima nikute chakula ndani.
Unajua hela naitoa wapi?
Kwani hela wanatoka wapi?
Wewe hizi za pombe unazitoa wapi?
Wanatoka wapi hela?
Natoa kwenye vibarua hili
Nataka nikute
Poa Dingi, shida nini?
nanili.
shida si ni huyu mama yako huyu.
Poa Maza, shida nini?
Aha. Yaani na wewe mtoto upo kama baba yako tu. Eh?
Shida nini kwani?
Baba yako mlevi kila siku aachi hela.
Unaona sasa huyu mama yako.
Nyie mnakula nini kama sio mimi? Mungekuwa mnakula hapa nyie.
Hivi mtoto wangu wewe hulagi? Mbona tunakula kila siku?
Hivi vitu Dingi, mi waga kila siku nakuelekeza hivi vitu vibaya hivi. Sasa ukiwa unatumia vitu kama hivi hapa hivi, utaonekanaje sasa kwenye jamii?
Wewe si ni mtoto tu bwana, we mtoto. Hii kitu ndio inanifanya kuniweka kwenye mstari.
Hata kama mtoto na wewe wangu ujiheshimu, umeshakuwa na watoto wakubwa. Sasa hivi tu utaitwa baba mkwe, eh? Utaitwa babu. Wewe kila siku kwanza pombe, mwana akiwa mahali atatoa wapi?
Mi kuitwa babu ni haki yangu, ila pombe na yenyewe lazima ninywe.
Hasa kwa nini unakunywa pombe? Mwinga huyu atakuheshimu sasa.
Poa, mi naona kama mnielewi. Kwa kinachofuata nini?
Na wewe naye mtoto kama baba yako tu. Wewe huwezi kujifikiria kwamba mama niweze kumcontrol ili aweje?
Naona sasa mama yako unamusikia?
Eh?
Unamsikia mama yako anaposema?
Hivi wewe nyie na baba yako mpo kundi moja, si ndio? Ikiwezekana mje mwawe hapa wewe na babako. Toka hapa.
Unamsikia mama yako?
Namuelewa. Lakini Dingi we mkorofi.
Si nimempiga?
Mlevi, umepitiliza. Mwisho nitakuja nikuache. Wewe mwanaume vipi? Hata ujiangalie mwanamke anakupenda na bado unakunywa kunywa tu mipombe yako hiyo. Ah.
Hii pombe si ni starehe tu mke wangu, kwani kuna shida? Hii ni starehe tu.
Starehe kila siku. Hata mlevi mwenyewe anapumzika hata siku
Ndio hii.
Yaani shilingi ngapi?
Kwa hiyo hapa tulikuwa tunaelewana 20,000, alafu unanipa 5,000.
Si, labda tulichanganya.
Sitaki maswali, naomba 20,000.
Kwa hiyo hii ni ndoo
Sikukwambia 5,000. Nimekuwa
pamoja na hiyo sasa, hebu nielewe kwanza, pepo mgumu. Sawa?
kaka, unataka kunichanganya kichwa changu eti?
Ile sura nipenda au niamini.
Unataka kunichanganya?
Au niamini bibi. Hebu naomba uniamini. Sawa?
Naomba hela yangu.
Basi hii hela wangu.
Ila wewe mkaka wewe vipi? Yaani huko tumeelewana nikakwambia 20,000 alafu unanipa 5,000.
Sawa. Hela na nilikwambia kwamba nitakuletea nyingine baadaye. Sasa hivi nipo vibaya, ndio maana nilionao sasa hivi ni hii.
Haya, naomba hela yangu. Sitaki maswali.
Unashika au shika?
Sishiki, naomba hela yangu.
Haya, mimi naenda sasa. Ila si unanipenda au
Unasemaje? Unasema?
mimi naenda sasa. Ndio tumefikia huko.
Naomba hela yangu. Naomba hela yangu, naomba hela yangu.
Acha basi kudhalilishana.
Jua hivi mimi niko kwenye kazi hapa.
Yaani watu watoto ujue kwamba unadai hela.
Nipo kazini. Watoto wangu huko wanahangaika, alafu unanipa 5,000 wewe.
Haya sasa na shati langu hili.
Sitaki shati, naomba hela yangu.
Sasa basi niachie basi.
Ili unanijua mimi? Unanijua?
Niachie basi.
Naomba hela yangu. Naomba hela yangu.
Usiwe na ugomvi.
Ah, tembea. Pumbavu. Bwana mzima.
Yaani nakwambia hivi leo kuti chakula. Ganga jino kwa jino leo kuti chakula.
Yaani leo utanielewa.
Hey, labda sio mimi.
Utanitambua leo. Utanitambua.
Labda sio mimi. Sawa?
Utaona sasa yaani lazima nikute chakula humu, lazima nikute chakula.
Huwezi kila siku unatoka hapa bila kuniachia hela ya matumizi, unategemea ukute chakula. Mimi nimekupika hichi chakula nakitolea wapi?
Lazima nile, lazima nile, naomba nikute chakula.
Natoa wapi hela mimi? Wewe usinizoe, sawa?
Kwa mama. Njoo tukae hapa ili tuone mwafaka tunaishia wapi. Kwa Dingi.
Kwa kumshauri baba yako na wewe mtoto wewe.
Sio mtoto wangu, asante.
Wadingi.
Vipi mtoto wangu?
Hivi unajiona uko sawa sana eti?
Najiona niko sawa. Kwani kuna tatizo gani?
Hivi hapa Maumboi si tushagawahi kula vizuri hapa hivi?
Kwani tunakulaga vizuri, kwani kuna mapungufu gani mtoto wangu si useme?
Hivi tungekuwa tunakula vizuri ingekuwa na kamwili kama haka hivi.
Na mwili uko mzuri tu mtoto wangu, na afya nzuri, naonekana vizuri, unatembea vizuri, unakula vizuri.
Wewe ndio inatakiwa muelewe Maza anachoongea ni nini.
Huyu maza ni msumbufu, maza yako ni msumbufu. Yako huyu ni msumbufu sana.
Anachoongea Dingi hapa unamuelewa?
Yaani mwanangu mimi nikwambie. Hapa nyumbani na wewe unajua maisha. Mimi niende kwenye kibarua, mimi huyo huyo ndio baba, mimi huyo huyo ndio mama. Baba ukaenda kunywa kanda kwenye vilabu na wanawake wake huko. Asizani sijui. Hicho kilabu cha hapo nyuma yetu hapo ana mwanamke. Huyo mwanamke kila siku anampa hela ya matumizi. Ila mimi hapa niachie hela. Mimi ndio naenda vibaruani, mimi ndio akualisha hapa. Baba yako alishaga muona amekuja na mipombe yake ameshikilia hata mfuko.
Hapa nimemuelewa. Sasa shida ni moja.
Ndio hicho hicho tunachozinguana ni hicho hicho cha kuwa ananiambia mimi na wanawake. Ni cha kuniambia nina wanawake kilabuni wakati wanawake hamna. Mimi natumiaga pombe tu mtoto wangu, pombe tu. Ila yeye kila siku ananiambia nina wanawake, nina wanawake. Wanawake na mimi na pombe ni wapi sasa? Mimi cha kwangu ni pombe. Ndio maisha yangu niliyochagua mtoto wangu. Kwani kuna tatizo gani?
Ah.
Wewe mtoto achana na hii pombe. Achana na hii pombe.
Unaona?
Achana na hii pombe.
Ukishika tu chupa yake ya pombe, hata kuishika kabisa. Tena kama ukitaka mkosane na babako shika hiyo chupa yako.
Mnashika maisha yangu, yaani unaposhika pombe unashika maisha yangu.
Hivi baba huwezi ukaacha pombe?
Kuacha pombe mtoto wangu. Nishachagua kabisa hii pombe ni maisha yangu, yaani ni starehe yangu ya maisha yangu.
Kwa hiyo wewe huoni lamani ya life hapa ilivyo nyumbani, yani wewe umelizika kweli, unaenda kutupa hela yako. Si huku tunaishi bado tuna haso wakati maomboi ni hapa hivi.
Mimi naona ninavyoongea mtoto. Kwani kuna tatizo gani?
Kwa hiyo Dingi, wewe maisha yako pombe.
Nishachagua pombe.
Lakini yani hujawahi kukaa labda ukafikiria pombe ndio kitu ambacho waga kinasababisha yani mpaka watu mliopendana vizuri, yani mnaishi vizuri, mnaweza mkaachana kwa ajili ya hiki kitu.
Yaani mtoto wangu kilichosababisha ni kama maisha yako ya Ulaya Ulaya tu. Mambo mbona yanaenda vizuri tu mtoto wangu. Kwani kuna shida gani?
Yani hapa hivi Dingi kuna maisha ya kiulaya Ulaya.
Yaani ninavyoona mimi mbona vizuri tu mtoto wangu, kwani kuna jambo gani?
Fadhali ya jana kuliko ya leo. Umemsikia babako? Hadi watoto wanakuwa wanamkalisha vikao.
Mimi nishakwambia nishachagua pombe.
Kwa hiyo mimi hujanichagua, si ndio?
Mambo pombe na wanawake hamna.
Wewe unasema nina wanawake kule, nina wanawake. Mimi nishakuchagua nikakuweka wapi sasa uliponikuta?
Wewe, mbona mimi nilikukuta na mwanamke pale?
Au kuna watu wangu, kama kuna watu niambie. Ila mimi mbona ziwaga niko peke yangu tu, sina wanawake. Mimi na pombe nishachagua hizo. Sasa mke wangu niondoke.
Aya, kwa hiyo kama imeondoka.
Maana ili dume kabisa, ili dume langu liko vizuri hilo.
Ehe. Ehe.
Liko vizuri, wewe unanichelewesha. Mimi ngoja nikakuletee na vitu kule mke wangu.
Ukaniletea vitu gani? Sikuwaga unasema hivyo.
Wewe usijali mke wangu, ngoja nakupenda.
We unikome kabisa, sitaki.
Sasa mke wangu, ngoja niende.
Naomba uniache kabisa.
Nakuja mke wangu, nakuletea vitu mke wangu, usijali sawa?
Naomba uniache, sitaki. Kwanza hapa na kichwa kimeanza kuuma, naomba uondoke uende.
Nikuletee na action. Haya, asante.
Sitaki.
Kuja mke wangu.
Hata usije, nishagazoea. Zamani mume wangu alikuwa sio mlevi, sijui nini kilichotokea. Bidi tu kumwombea kwa Mungu mume wangu aache pombe. Maana zamani alikuwa sio hivi. Kabadilika kabisa. Si nimwambie nani anishauri. Mashoga zangu nao wambea kweli wananishauri nivunje mji wangu. Ah, najiuliza kuvunja mji tena. Ah, sawa bana, Mungu ndiye anayejua. Mwanaume malezi shida tu.
Ya, dalali. Vipi ndugu yangu? Yangu kwa sababu mimi maisha nishachagua ni haya haya.
Eh,
Sasa ndugu yangu kuna dili,
eh. Una dili gani?
kuna shamba hapo nataka niliuze.
Eh,
Kwa hiyo nitafutie mteja
nitafutie mteja.
wa hiyo shamba fanye biashara.
Umepewa na bei au
Bei si ni mimi mwenyewe.
wewe mwenyewe?
Mimi mwenyewe shamba ni la kwangu.
Kwa hiyo unauza shilingi ngapi?
Ukipata dalali, ukimpata mteja tunafanyeje?
Na
Tunaelewana au wewe ndio utaelewana naye? Utaenda nikakuonyeshe shamba
haina shida, mteja mimi ninaye ambaye anatafuta eneo la kununua.
la kununua.
Eh,
Hapo utakusaidia sana ukifanya hivyo.
haina shida mwanangu, wasi.
Aisee, usijali basi, ndio maana nakupendaga wewe.
Haina shida.
Yani fanya hivyo ndugu yangu, yani nina haraka na hela.
Yaani wewe usiwe na wasiwasi. Eh? Kama siku ngapi?
Sema yani ukifanya siku 3 hivi utakuwa umenisaidia sana.
Eh, haina shida.
Haya, asante, nashukuru sana aisee.
Haya, haya.
Haya, asante rafiki yangu.
Waone twende mbinguni. Twende mbinguni. Waone twende mbinguni. Babu twende mbinguni. Mwanadu twende mbinguni. Twende mbinguni. Twende mbinguni. Oya mwanadu twende mbinguni. Twende mbinguni. Oya mwanadu twende mbinguni.
Wewe
Twende mbinguni.
Oa, mwambie abadilishe basi.
unatupigia kelele sawa.
Ya babu vipi?
Leta michongo mingine mwanangu.
Alafu tula mwanetu. Oh, juma mwanangu.
Kama unaimba imba hapa vipi? Leta mchongo hata za mademu hapo.
Oa, kwa makini basi. Wewe unaelewa tu fake yako, mbona nataka kunichoma sana.
Meda jioni wanetu hivi.
Naleta yani anaimba eleweki.
Ila wanetu niwaambie ninyi mleta mazinzo. So yani mleta masalasio.
Ah ah.
Sasa iwe kama wewe mwanangu huwezi kupiga collab nini?
Achana na mambo ya kuimba.
Wewe unatuachia wewe unajitambazia tozo. Na mazima stress.
Hamna.
La.
Leta yani leta story nyingine tofauti ya kuimba.
Ndio nyingine. Walete story sasa mwanetu. Maana unaona vimba sasa hivi.